Hii ni Jipe Media, tuweze kufahamu ishara ya maana za kuota ndoto madaktari ni wengi. Inaweza ikawa ni katika mazingira ya hospitalini ama katika mazingira fulani ambapo katika njozi umeweza kuonyeshwa hawa ni madaktari, lakini wako katika kundi ama tunasema ni wengi. Hii huwa ni ishara ya kutakiwa kuweka mbali mawazo ya hali ulionayo ili uweze kufanikisha malengo ulionayo, kwa sababu pengine unafikiria kwamba hali nilionayo haitoweza kunisogeza mimi pale ambapo napahitaji, jambo ambalo halitakiwi. Hivyo inatakiwa kuamini ya kwamba pamoja na hali ulionayo ama yale ambayo unayapitia katika mfumo wa maisha yako, bado una uwezo mkubwa sana wa kufanya maamuzi, lakini pia na kushiriki katika kutimiza yale malengo ambayo unayo na kuyatimiza katika hali ya ukubwa zaidi. Kwa hiyo haitakiwi uruhusu hali yako basi iweze kuhakikisha kwamba eti inakatisha yale malengo ama ile nafasi ambayo umeipata katika jambo fulani. Hali yako sio kitu, bali kitu ni ile kujituma, lakini pia na moyo wako ambao utauwekeza katika lile jambo. Kwa hiyo hali yako haiwezi kusababisha wewe usifanikishe malengo, bali hali yako ulionayo ifanyie kila mbinu, lakini pia hakikisha unatengeneza mazingira ambayo yataendana na hali ulionayo ili uweze kufanikisha kile kitu ambacho unaamini ya kwamba kitakusogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia huambatana na ishara ya changamoto ambazo zinaweza kukusogeza mbele. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo zitaweza kujitokeza katika mfumo wa maisha yako, lakini changamoto hizo zinakuwa na lengo kubwa, ama tunasema uhususi wake zaidi ni kuhakikisha kwamba wewe unasogea mbele, na pindi ambapo utazitumia changamoto hizo kama fursa, ama tunasema utakapoona changamoto hizo ni kama njia ya kuweza kupitia. Lakini pia changamoto hizo zinapokuja, basi ni wakati sahihi wa wewe kuweza kuchukua jitihada, lakini pia kuhakikisha unapambana nazo ipasavyo ili uweze kusogea mbele zaidi. Kwa hiyo kupitia changamoto hizo ambazo zimejitokeza, kile kitu ambacho unacho kinaweza kikaonekana, lakini pia unaweza ukakifanikisha. Lakini pia kubaliana, lakini pia inatakiwa usahau kuhusu mambo ambayo yanakuwa yamepita. Kwa hiyo haitakiwi uwe ni mtu wa kukumbuka yale ambayo yanakuwa yamepita, hasa yale ambayo yanakuwa yanakuumiza, ama tunasema yale ambayo yanakufanya unakuwa ni mtu wa msongo wa mawazo kila kukicha, jambo ambalo halitakiwi. Hivyo inatakiwa kuwa makini zaidi, lakini pia ni vizuri kama utaona kuna kitu ambacho kinakutatiza sana, mshirikishe na mwingine ambaye anaweza akakupa ule ubizi ambao ukapoteza mawazo ya kile kitu ambacho kilikwisha pita. Kwa hiyo inatakiwa uchague njia ambayo inakuwa ni moja, njia ambayo ni sahihi, lakini pia punguza msongo wa mawazo ama mawazo ya mambo ambayo yalikwisha pita, kwa sababu hayo yanaweza yakakukwamisha na kukuharibia mudi ya wewe kuweza kuendelea katika kufanya jambo ambalo linakuwa ni jipya ama kitu ambacho kinatakiwa kufanyika kwa wakati huo, tena katika hali ambayo itakuwa ni ya furaha na hamasa zaidi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuachana na mambo ambayo yamepita, bali angalia ambayo yanakuwa ni ya wakati huo, lakini pia na kuendelea mbele. Lakini pia fanya kitu ambacho unapaswa kufanya. Hakikisha hauzingatii mambo yale mengine ambayo yanakuwa hayana umuhimu sana katika mfumo wa maisha yako, sababu ni vitu ambavyo havitokusogeza mbele, lakini pia havitokusaidia kwa chochote. Kwa hiyo inachotakiwa, hakikisha kile kitu ambacho unapaswa kukifanya katika maisha yako basi unakizingatia ipasavyo, lakini pia unakipa umuhimu, kwa sababu ni kitu ambacho kimebeba njia ya mafanikio yako, lakini pia ni kitu ambacho kimebeba nadhiri kubwa sana katika mfumo wa maisha yako. Mimi nazidi kukuombea Mungu ya kwamba azidi kukubariki, azidi kukuinua, lakini pia uzidi kusimama imara, lakini pia endelea kupambania safari ulionayo, kwa sababu kila kitu ambacho unakipambania basi kitaleta majibu, na majibu hayo yatakuwa ni mazuri kwa nafasi ambayo umepata, ama tunasema kwa nafasi ambayo utakuwa umejitoa kwayo. Kwa hiyo hakikisha unajitoa vizuri, pambana, lakini pia fanya vile vitu ambavyo ni vya muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako, na hii itakuwezesha wewe kuweza kufikia malengo ulionayo. Nikushukuru sana na niseme asante. Hii ni Jipe Media. Binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika tafsiri nyingine.